Hamna kocha.
Nasema hivi, mfumo wa Simba wanavyocheza ni tofauti na miaka ya nyuma. Sasa timu yetu inacheza sio hauchezi mpira ambao Simba hao tunategemea. Sasa hapa ni juhudi za wachezaji ndio wanatumia tunapata magoli. Hebu mfumo gani wanatumia hapa? Kwanza yule kipa ambaye tuliletea yule Mwarabu hamna kipa pale. Ile goli tumesawazisha ni baada ya wachezaji juhudi binafsi damu na jasho ndio tumesawa goli ile. Lakini swala la kocha, Simba kwa mfumo hatutofika mbali.
Sasa kwa leo kocha kafeli wapi wakati tayari umepata ushindi na umevuka hatua?
Hebu angalia pamoja kupata ushindi, sio mpira wa Simba wao tunacheza kila siku. Sasa mpira mbovu, pamoja na matokeo tunapata, mpira ni mbovu.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa ile kwamba Simba bado hamna furaha, mnashinda ile hamna furaha bado.
Tunashinda lakini furaha hatuna. Mpira ni burudani. Sasa ushinde lakini mpira ni burudani kama Barcelona ndio tulikuwa tunacheza. Lakini siku hizi Simba tunapocheza mpira mbovu. Matokeo tunapata lakini mpira ambao unacheza Simba ni mbovu. Kocha hatuna.
Sasa umevuka hatua rasmi, tuachane na hayo kwamba mbovu, lakini umevuka hatua. Sasa kipi cha kumwambia kocha kwenye hatua ambayo inafuata?
Jambo la msingi uongozi wetu ukaa ujitathmini. Huyu kocha ujaribu kutafuta kocha mwingine mwenye viwango kama makocha waliopita. Kwa kocha huyu hatutofika mbali.
Kwa hiyo kocha ndo shida, wengine pengine wote.
Wachezaji wa Simba wanamshinda viwango vya wachezaji wa Simba ni vikubwa tofauti na kocha huyu. Kocha huyu mfumo wake ni mbovu. Inacheza mpira gani Simba hivi sasa? Ni butua butua, tamna lolote pale.
Sasa tuzungumzie labda pengine mchezo wa leo nao sasa. Vipi wachezaji gani ambao umeona labda pengine ambao wamekosekana wakasababisha labda mchezo usikuvutie zaidi?
Wachezaji wote ambao wanacheza ile ni wachezaji muhimu. Tatizo mfumo wa kocha ndio sio mzuri. Simba wanacheza chini ya kiwango, alafu then wachezaji hawajitumi kama kawaida. Tofauti na Yanga. Wachezaji wa Yanga ni wachezaji wa kawaida ila wanajituma. Wachezaji wa Simba ni wazuri sana, hawajitumi na tatizo ni kocha. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa Simba ukao ujitathmini, kocha huyu wamuondoe, turudishe hata Mgunda, tutafika mbali.
Tatizo imekuwa ni kocha, wachezaji umesema vizuri na pale forward vizuri. Maana pale forward wengi walikuwa wanasema pale kwenye striker pale kwamba leo ndo kulikuwa na shida.
Sema hivi, tatizo sio wachezaji. Simba tunaijua sisi ya mwaka jana, mwaka juzi. Sasa ukimtoa huyu ukimuingiza huyu, moto ni ule ule. Sasa tangu huyu kocha alivyoleta Simba, hamna mpira wote ambao tunaocheza, mpira ni mbovu. Mimi ni mtu mzima na zaidi ya miaka 50. Simba naijua ndani mpaka nje. Mpira unaocheza Simba sio mpira wetu ambao tulizoea. Simba dunia si maana yake nini? Ni burudani ta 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 ta. Sasa mpira tunaocheza ulikuwa ni kama wa Yanga. Tunaomba viongozi wajitathmini, huyu kocha tukiendelea naye hatutafika mbali. Tutaishia kwenye makundi tu.
Lakini wanasema kwamba mpira ni matokeo, nyinyi mnapata matokeo, mpira mzuri hauna nafasi yake. Cha muhimu nyinyi kwenu ni matokeo kwenda hatua zinazofuatia. Nyinyi hamuoni kama muhimu ni matokeo?
Tatizo sio matokeo. Kama utarefaa Madrid walikuwa na kocha walimchukua Ancelotti. Sasa mpira pamoja na kuchukua kombe, walimwambia pamoja tumechukua kombe, lakini ule mpira wa Madrid sio huyu, wakamfukuza yule kocha. Sisi mpira wa Simba ambao tumezoea sio huu. Pamoja tunashinda, haturidhiki na viwango vya wachezaji ambao wanacheza. Mfumo ni mbovu. Sisi tunataka mfumo ambao tuliozoea. Mpira ni burudani.
Ndio, ni kweli.
Mpira ni burudani. Tucheze ule mpira hata tukifungwa, tukitoka uwanjani tunaridhika huko. Tumefungwa kiume, lakini pamoja na kufunga hatujaridhika.
Kwa kiwango ambacho unakiona timu yako, misimu minne mfululizo Simba Sport Club ni hatua ya robo finali klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa msimu huu namna ambavyo mnacheza na kama unavyosema, unaiona wapi Simba kwenye michuano ya kimataifa ukizingatia kuwa tarehe 20 kuna African Football League, moja ya mashindano makubwa sana barani Afrika?
Kwa uwezo wa kocha huu na timu yangu ninavyoiona, hatutafika mbali. Tutaishia tu kwenye makundi, robo finali hatutaingia.
Itaishia?
Tutaishia kwenye makundi, kwenye robo hatutaingia kama tutaendelea na kocha huyu. Endapo viongozi wa Simba wakiendelea kumng'ang'ania kocha huyu, hatutafika mbali, tutaishia kwenye makundi. Wachezaji hawachezi, hawajitumi, alafu mfumo wanaotumia Simba sio mfumo ambao tuliozoea. Pamoja na huyu kipa, kwa kweli kipa tumepigwa. Kipa huyu Mwarabu, kipa huyu Mwarabu tumepigwa.
Kwa hiyo ni bora nake Ally Salum au wengine?
Bora Ali Salum. Bora Ali Salum.
Bora sana, bora sana.
Kwa hiyo kipa Mwarabu hamna kitu pale.
Alafu anaonekana kama chizi fulani yule. Anaonekana kama chizi fulani yule golikipa.